Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram shurafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu wafuatiliaji, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kwa sababu utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu. Lakini pia tuna vipindi vya mawaidha, vipindi vya habari, vipindi mbalimbali vingi vingi, vipindi kemkemu ambavyo vinaleta manufaa katika jamii. Lakini leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekusudia tuzungumzie uchawi wa kifo cha uongo, kwa sababu sehemu kubwa zimekuja message nyingi, watu wanaomba turudie na kurudia, kwa sababu tulishawahi kueleza mwanzo msukule ni kitu gani. Lakini leo mada hii itakuwa pana sana, tofauti na mada zote ambazo zimepita. Leo tutaeleza uchawi wa uongo, uchawi wa msukule, uchawi ambao mtu anaaminika kabisa amekufa na anapimwa hospitali amekufa, jamaa wanamfuata, wanamuosha, wanambeba, wanamzika, lakini ni uongo, ni uongo kabisa, yule mtu hajafa. Uchawi huu umekuwa ukitumika sana, na hata kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, katika umma wangu watu wengi watakufa kwa kiini macho, wengi watakufa kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wengine watakufa kwa uchawi wa kiini macho. Tuna jamaa zetu tunasadikika, tunaamini kabisa wamekufa, lakini mpaka leo wapo. Watoto wetu tunaamini wamekufa, lakini mpaka leo wapo. Ndio tunaona mtu anaenda kuzikwa, wale wamama ambao wanapandisha mashetani wale wanatamani lile jeneza walishike, kwa sababu kuna mambo wanayaona ya tofauti. Sasa leo tutaeleza uchawi wa uongo, yani msukule, lakini pia tutaeleza dalili zake kama muda wetu utatutosheleza insha Allah. Tutaeleza na namna ya kujikinga na uchawi kama huu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema mwanzo, huu ni uchawi ambao mtu anasadikika kuwa amekufa, lakini huwa amechukuliwa na wachawi kwa ajili ya kufanya kazi zao mzito. Yaani msukule tunaweza tukasema kama alivyo kwa jini, yani ni kiumbe, ni binadamu, lakini katika macho yetu ya kawaida hatumuoni kama vile ambavyo hatumuoni jini. Na kwa nini wachawi wanafanya kazi hizi? Wachawi wanafanya kazi hizi kwa mambo mbalimbali. Miongoni mwa hayo, anachukuliwa mchawi. Huyu mchawi anamchukua mtu msukule ili aweze kumtumikisha, aidha waligombana, anataka mkomeshe, au yeye alishawahi kutumia watoto wenzake, lakini pia na yeye anadaiwa watoto wake awatumie. Kwa hiyo yapo mazingira mbalimbali ambayo mchawi anayafanya ili aweze kumchukua mtu msukule. Na uchawi huu uligundulika Kongo mnamo karne ya 15 katika nchi ya Haiti. Uchawi huu anaweza mtu kuzaniwa kuwa amekufa kwa maradhi fulani, au amekufa katika njia fulani ya ajali, njia ya kustaajabisha, kisha yule mtu anazikwa, kumbe anazikwa mtu mwingine au kitu kingine tofauti kabisa na ule mtu ambaye amekufa. Lakini yule mhusika anakuwa amechukuliwa, amepelekwa katika ulimwengu wa kichawi, anafanya kazi za kichawi au anahudumia wachawi kazi mzito mzito, kazi ngumu ngumu. Kwa nguvu ya kawaida hii hauwezi kuzifanya kazi kama hizo. Lazima mtu achukuliwe msukule, atiwe madawa, ndo anaenda kuingia katika kazi kama zile. Na huu ni katika aina za uchawi wa kiini macho, sihiri al-a'yun, uchawi ambao Nabii Musa alayhi salam alipambana nao na wale wachawi wa Firauni. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Uchawi wake ni macho alikutana nao Musa alayhi salam Nabii Musa alayhi salamu baada ya kuona wale wachawi wameviweka vinyoka vyao vingi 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 vinaenda kwa kasi vinamfuata Musa, Allah subhanahu akamwambia Musa, weka fimbo yako chini. Baada ya Musa kuweka fimbo yake chini, vikavimeza vile vijoka vyote. Ule uchawi ulikuwa unaitwa uchawi wa kiini macho, kwa maana macho haya yanageuzwa, unaona kitu kwa uhakika wake, lakini kitu tofauti kabisa na vile ambavyo wewe unauona. Na huu ni katika aina za uchawi wa kiini macho, na jini ambaye anatumika hapa anaitwa Bakasi. Kabla ya yote, mchawi ili afanikishe anaolitaka lazima akutane na jini wa uchawi huu. Yaani uchawi una jini wake maalum, jina lake huyo jini anaitwa Bakasi, na aweze kutekeleza mambo ambayo anayahitaji jini huyo. Huyo jini ana masharti yake, nataka unifanyie hiki, nataka hiki, nataka hiki. Uko tayari? Ukiwa tayari tu, bila shaka kabisa jini anakufanyia jambo lako. Baada ya kukamilika hilo, huyu jini mara nyingi anafanya kazi yake siku ya Jumamosi baada ya kukubaliana. Wachawi au watu wenye ilmu ya nyota wanasema kwamba Jumamosi ni zohari. Zohari ni mambo ya kichawi chawi. Kuna zohari, kamari, shamsi, mirihi, atariri, mushtara, zuhura. Kwa hiyo zohari ni siku za kichawi chawi na rangi yake ni nyeusi. Kwa hiyo huyu Bakasi afanyi kazi isipokuwa hii siku ya Jumamosi. Kisha mchawi anamchagua yule ambaye anamkusudia kumchukua msukule. Nataka nimchukue dadangu, nataka nimchukue mwanangu, nataka nimchukue fulani, nataka nimchukue fulani. Kwa hiyo Bakasi anakubaliana naye makubaliano makubwa kabisa. Siku inayofuata mchawi na yule jini Bakasi katika mida ya saa 8 usiku au saa 9 wanaondoka na kwenda katika nyumba ya yule waliomkusudia kumchukua msukule siku ya Jumamosi. Na wakifika katika mlango wa yule mlengwa, mlango wa mbele huwa kuna njia moja kati ya hizi mbili wanazitumia kumchukua yule mtu. Kuna njia nyingi, lakini njia maarufu sana ni hizi njia mbili. Kwanza ni kwamba huyu jini huwa anapachikwa sura ya yule mtu ambaye anaenda kuchukuliwa msukule. Huyu jini anabadilishwa kuwa sura ya mlengwa na kulala juu ya kitanda. Mchawi humchukua yule mlengwa kichawi. Asubuhi yake jini huyu anajigeuza sura ya mlengwa na kujifanya mgonjwa mahututi sana. Kabla hajafikia hali kwanza, yule ambaye atakumchukua msukule wanamtia maradhi, anaumwa, mnaenda hospitali, mnaenda Muhimbili, mnaenda Amana, mnaenda Ndanda, mnaenda wapi, mnaenda wapi, awama haionekani, mnaenda kuzunguka huku na kule, lakini yule mtu bado hapati nafuu, yule mtu aponi. Baada ya pale sasa anajua kabisa bwana fulani leo yuko katika hali mbaya sana. Ndio wanamchukua sasa, wanafanya makubaliano haya na jini Bakasi. Siku ya Jumamosi anajibadilisha sura, jini Bakasi anaenda kulala pale, alafu jamaa yenu anachukuliwa na yule mchawi. Basi jamaa zake wanapeleka hospitali, madaktari wanampima, wakawa hawaoni kitu chochote, mgonjwa haonekani. Mara inaonekana yule jamaa amekufa. Ndugu na jamaa wote wanajua amekufa, kumbe aliyejiweka pale amejifanyanisha kama aliyekufa ni jini Bakasi, amejifanya kuwa yeye ndiye mgonjwa, kisha ndugu anaenda kuzika, kumbe wanazika jini Bakasi. Yeye amejifanya kafa. Na asubuhi ya siku inayofuata kutoka katika lile kaburi ambalo yule jini amewekwa, sisi tunaona kazi kwa mtu, lakini yule jini kesho yake asubuhi anatoka siku inayofuata kutoka katika lile kaburi. Na wakati mwingine ukienda kuangalia lile kaburi unaona limetitia. Makaburi mengi tunaenda kuzika, kesho ukiangalia, kesho kutwa lile kaburi kama mchanga limetitia fulani hivi. Lakini njia hii haitumiki sana kwa sababu ina hatari sana kwa huyu jini Bakasi. Mwenyewe jini Bakasi huwa haipendi sana kuitumia njia hii. Njia ya pili ambayo huitumia wakifika katika mlango wa yule mlengwa, mlango wa mbele, ule mlango wa mbele huwa wanakuja na funguo wenyewe, yani wanabeba funguo zao zenye tundu ya salafu, zile salafu za zamani. Kisha mchawi uvuta kivuli cha mlengwa. Njia ya pili hiyo, wanavuta kivuli cha yule mlengwa kupitia tundu, kisha uziba na kuhifadhiwa kivuli hicho kwenye chupa maalum. Ndio unasikia mtu fulani kachukuliwa kivuli chake, mambo yake hayaendi, mara hivi anazalaulika, ana damu ya kunguni. Lakini pia wanachukua msukule kupitia hiyo salafu, wanaziba, wanachukua kile kivuli chake. Na wachawi wanaamini ya kwamba mtu ana miili miwili. Yaani wachawi wenyewe konkodi wale ambao wanajua uchawi wale wanaamini kwamba mtu ana miili miwili, sio kama mimi na wewe tunavyoona hivi kwamba tuna mwili tu mmoja au mwili wa damu. Au wanaamini kwamba kuna mwili wa nyama na mwili wa roho. Na wao hapa wanasema amechukua mwili wa roho, na hali hiyo wanasema kuwa jini Bakas huingia katika kile kiwiliwili cha nyama asubuhi na kujifanya mgonjwa, hatimaye anakufa. Kisha ndugu anaenda kuzika usiku unaofuata. Yule mchawi na jini Bakas wanakuja kwenye lile kaburi. Jini Bakas anasimama upande wa kichwani mwa kaburi na mchawi anasimama upande wa miguuni mwa kaburi, na wote wanashirikiana kusoma maneno ya kichawi. Yale maneno ya kichawi wanashirikiana, jini Bakas na mchawi, mmoja kakaa miguuni, mwingine kakaa kichwani, wanashirikiana kusoma maneno ya kichawi. Hapa jini Bakas huja kwa sura ya mzee mwenye ndevu nyeupe na nywele nyingi. Kisha jini Bakas anaweka juu ya kaburi majani ya mti unaoitwa mkunga, au jina lingine la kizungu kinaitwa acacia tree. Na ule jini wanaendelea kusoma tarasimu za kichawi, na katika hali hii mchawi anakuwa anasema maneno haya na anarudia rudia yale maneno. Yani mmoja yupo kule katika miguu, mwingine yupo huku, anasema borto tumbo vivi, borto tumbo vivi, yani anazungumza kiuchawi kabisa. Yani mtu aliyekuwa kwenye kaburi ni wangu, na yule aliyekuwa katika kaburi ni wangu, ndio maana ya maneno haya. Aliyekuwa katika kaburi ni wangu, aliyekuwa katika kaburi ni wangu, anakadiri kadiri maneno kama hayo. Na baada ya hapo mwili unatoka, na kazi ya kutoa mwili ndani ya kaburi inakuwa ya jini Bakas. Hii ni njia ya pili. Kisha ule mwili hukabidhiwa yule mchawi na anakwenda nao mpaka kwake, na kisha akifika anachukua kile chupa ambacho alihifadhi kile kivuli na anafungua ili kurejesha katika mwili wake wa nyama. Yaani mle mtu anarudishwa katika mwili wake wa nyama. Baada hapo yule mtu anapewa dawa chungu sana, ambayo sifa ya dawa hii inafuta kumbukumbu zote. Hatambui, hautambui watu wa kwenu, hautambui wewe ni nani wala kwenu ni wapi. Unakuwa ni mtu kama kichaa hivi. Anakuwa msukule kwa ajili ya kufanya kazi ile ngumu ngumu, kwa sababu wachawi wakati huo tayari wameshafuta taarifa zote. Ndio wakati mwingine utaona mtu amekufa lakini unamuota, utakuta umekaa tu hivi umesinzia, unahisi kabisa amefika. Aidha kuna wakati mwingine labda marehemu alikuwa na mtoto mchanga, mtoto mdogo, mtoto analia sana, kuna baadhi ya wakati analia sana ni kama anamuona hivi mama yake. Kwa hiyo huu uchawi ndugu zangu katika imani tuliuelezea mwanzo, lakini pia tumeandaa kitabu. Hiki kitabu tumekifanyia bahthi za kutosha. Hiki kitabu tumekifanyia bahthi za kutosha, tumetoa katika vitabu vikubwa vikubwa na vitu vingine tumechukua dalili kutoka kwa watu ambao walifanyiwa mambo kama haya haki kabisa, na kitabu hiki kinapatikana kwetu sisi. Namba ya simu hiyo hapo utapiga, inshallah tutakutumia WhatsApp, tutakutumia kwenye gari, tutakutumia sehemu yoyote utakayokuwepo. Lakini pia tumalize na dalili za uchawi. Uchawi uko mwingi, lakini leo tutazungumza uchawi mmoja tu, tutazungumza uchawi mmoja. Dalili ya kwanza ya aliyefanyiwa uchawi huu, kwanza dalili yake kumuota aliyekufa akisema kuwa mimi sijafa, niko hai, niko sehemu fulani, mimi sijafa, niko hai, niko sehemu fulani. Wewe unamuota kabisa anasema maneno yale, na mtu kashakufa, na kwa nini unamuota anasema? Lakini dalili ya pili, siku ya pili kaburi inaonekana limetitia baada ya kumzika yule mtu. Jambo la tatu, jeneza kuwa mzito sana kuliko uzito wa mtu husika alivyo. Mimi mwili wangu mwembamba, lakini ukiniweka katika jeneza, ukinibeba naonekana mzito na makilo mengi mengi. Lakini jambo la nne, mwili huonekana mrefu kuliko mtu mwenyewe, maana jini Bakas hawezi kupima kipimo cha mtu husika. Huenda mtu mwenyewe akawa ni mfupi alafu yeye akaonekana mrefu, huenda mtu alikuwa mwembamba akawa yeye mnene. Lakini jambo la tano, kubadilika rangi ya mtu pindi anapooshwa. Huenda mwenyewe alikuwa mweupe lakini huonekana mweusi.
Sifa ya sita au madalili ya sita, sura hubadilika na kuonekana kama sio yeye. Ya saba, kumsikia mtu anapotaka kufa anasema ndiyo hao wanakuja, wanakuja kunichukua, wanakuja kunichukua, niacheni. Lakini dalili ya nane, mwili wa yule mtu kuonekana kama mtu aliyelala, hajafa. Yani ukimwangalia kama amelala tu hajafa. Mwili unakuwa wa moto, sio wa baridi kama vile unavyotokea kwa mtu ambaye amekufa. Lakini jambo la tisa, kutokwa na damu katika hali ya kustaajabisha. Kutoka na damu katika hali ya kustaajabisha. Kwa hiyo inshallah naamini kwa leo tuishie hapo, lakini kwa ambaye atakitaka kitabu chetu tumeandaa namba 1 na namba 2. Hiki ni kitabu namba 2. Tumeeleza mambo mengi humo, kuna uchawi mweusi, uchawi wa simu, uchawi wa kutupiwa, uchawi wa kunusishwa, maharusi wananusishwa uchawi kama huo. Kuna uchawi mwingi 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 ambao tumeuweka, na pia uzuri wake katika kitabu chetu tumeweka na dawa zake, kwa maana mtu ambaye amefanyiwa uchawi fulani, uchawi wa mafundo, uchawi fulani, anatumia dawa hii kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapona. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai mpaka leo hii. Kuna watu wametangulia katika mazingira kama vifo vizuri.
Ishi katika
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.